So chaji yangu, I mean adapter, like kile kitu cha chaji yangu kiliharibika. Sawa, nikaa nimeagiziwa pale. Nikaa nasema ngoja kwa sababu na kawaida kusoma hivi kidogo maelekezo. Na mimi nikapewa mkataba wa kusainishwa Freemason. So huwa nakisoma. Sasa kuna kitu hapa kimenifurahisha sana. Kinasema "Use common sense to avoid situation where your skin is prolonged contact with power adapter when it's plugged into source power." Okay? Yani like tumia common sense. Sio maarifa alikupatia Mungu. Tumia common sense, yani akili za kawaida, akili za kuzaliwa, common sense. Ile akili yako ya kwanza ambayo kabla hujafundishwa, yani kabla hujaingizwa darasani, kabla hujaambiwa na mtu fulani kiko hiki kwa hivi, kabla hujafundishwa na mzazi wako kitu fulani kwa hivi, tumepewa common sense, akili ya kawaida ambayo kila binadamu anayo, ambayo inakwambia hichi ni kizuri, hichi ni kibaya. Ile guilt, ule wasiwasi, ile tunasema gut feelings, tunasema common sense, akili ya kawaida. Yaani ameelezea vizuri akili ya kawaida. Hawa ni Apple hawa, sio mimi kusema labda ni kampuni ya Phoenix ya LA, ni Apple, kampuni za Apple ambazo mnatumia nyinyi. Use common sense. Siku hizi watu hawatumii common sense. Utasikia mwanga wa jua unasababisha kansa. Mwanga wa jua ni muhimu kuongeza vitamini D. Watu na maumivu ya migongo, viungo kwa sababu hawana vitamini D. Wanakimbia mwanga wa jua. Mwanga wa jua ni sahihi kwa ajili ya ku regulate hormone, ku balance hormones zako. Ndio maana wanawake wanamaliza hormone imbalances. Maskini ya Mungu anapaka sunscreen. Wanaitoa research za watu waliofanyika huko. Sawa? Yaani mtu anaangalia tofauti, baya tofauti, anakuletea research una accept kama ilivyo. Tumia sunscreen kwa sababu mwanga wa jua ni mbaya. Mtu anavaa miwani, kofia, sunscreen. Contact to the macho. Macho na jua like itakusaidia ku decalcify your pituitary gland. Your third eye, jicho ambalo lina maono. Mungu siku hizi ongee na sisi kwa mambo kama tume left nature kabisa. Mtu ambaye sunburns, you know Rockefellers guys. Rockefellers ni jamaa alikuwa ni tajiri sana, tajiri sana. Alifund elimu, mfumo wa elimu, akafund madaktari wote, mfumo wote wa madawa wote akautia pesa. Unajua nini kilichotokea? Ndio tumefikia pale. Hatuna common sense. Hatutumii common sense. Tunahisi tuna akili sana. Yaani ni ngumu nakwambia kumwelekeza mtu mwenye diploma sijui degree au anajiona mjuaji kuliko yule kumchukua yule mtu fresh, yani mjinga. Yaani siku hizi ni rahisi sana kumwelekeza mjinga ambaye hajui chochote kuliko mtu anayejua vitu, kwa sababu yule tayari ana common sense, huyu hana common sense. Wewe ushamwambia chumvi inasababisha pressure, unadhani kinatokea nini hapo? Na ashajiona mimi daktari, mimi ni mtaalamu, utamwambia nini? Watu wananijua na followers wengi, utaniambia nini? Vitu vingi vinasababisha common sense, vitu kama hivyo. So guys, tumia common sense, akili za kawaida kabisa. Ukiambia fanya hivi, tumia akili yako kawaida, acha kutumia akili ya darasani.